Mkuu wa ujasusi wa Marekani Avril Haines Jumatano amewaambia wabunge kwamba Marekani haiamini kuwa Russia itaweza kupata mafanikio makubwa ya kieneo huko Ukraine mwaka huu na kwamba huenda ikapata matatizo kuhimili mipango ambayo imedumu kwa mwaka mmoja sasa. Haines aliambia kamati ya upelelezi katika baraza la Senate kwamba Russia imepoteza idadi kubwa ya wanajeshi na kwamba isipobuni mikakati mipya ya kulazimisha watu kujiunga kwenye jeshi pamoja na kutafuta mshirika mpya wa kuwauzia silaha, basi itakuwa vigumu kudumisha operesheni ya mashambulizi. Haines aliyekuwa sehemu ya uangalizi wa vitisho vya kimataifa dhidi ya Marekani amesema kwamba rais wa Russia Vladimir Putin ni vyema aelewe uwezo wa jeshi lake kinyume na malengo madogo ya kijeshi yanayozingatia kwa sasa. Ameongeza kusema kwamba huenda Russia ikaamua kushikilia na kulinda maeneo ambayo tayari inayadhibiti kama vile mikoa ya mashariki mwa Ukraine. Baraza Kuu la Bunge nchini Somalia Jumatano limeidhinisha sheria muhimu dhidi ya ugaidi ambao inalenga kuweka muundo wa kisheria ambao unalenga kuzisaidia idara za usalama wa serikali kupambana vyema na kutokomeza ugaidi nchini Somalia. Wabunge wameidhinisha mswada huo kwa kura 133 dhidi ya 3, wakati 7 wakijiweka kando katika upigaji kura mapema Jumatano baada ya wiki kadhaa za majadiliano katika kile ambacho mkurugenzi wa upelelezi wa Somalia Mohamed Salad amekiita ni sheria muhimu ili kufanya nchi hiyo ya pembe ya Afrika kuwa mahala salama. Hata hivyo, wakosoaji wa sheria hiyo wanasema kwamba pia ni pana mno katika ufafanuzi wa ni nani gaidi na hivyo kuonya kwamba huenda ikatumiwa vibaya na idara za usalama za serikali. Mohamed Ibrahim Mwalimu ambaye alikuwa mwanahabari na sasa ni mbunge aliyenusurika mashambulizi ya kigaidi ya Al-Shabaab mara 5 amesema kwamba sheria hiyo haitakiwi kutumiwa na idara ya serikali kukamata watu kirahisi bila idhini ya mahakama. Takriban wahamiaji 5,000 wamekamatwa katika vizuizi rasmi nchini Libya, wakiwakilisha kiwango kidogo tu cha hali halisi ya waliopo kizuizini, mkuu wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM amesema Jumatano. Sunday Shomari anayo taarifa kamili.
Inasalia kuwa jambo lisilokubalika hata kidogo katika swala la ukiukwaji wa haki za wahamiaji nchini humo. Daima tumekuwa tukiweka wazi kwamba kuwekwa kizuizini sio suluhisho, mkurugenzi mkuu wa IOM Antonio Vitorino alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari ulioandaliwa na Umoja wa Mataifa mjini Geneva. Chini ya Umoja wa Mataifa, IOM inashirikiana na shirika la wakimbizi la UNHCR kutoa msaada wa kuokoa maisha kwa wahamiaji katika vituo rasmi vya kizuizi. Lakini tunaogopa kwamba kuna vituo visivyo rasmi vya kuwaweka watu kizuizini ambavyo hakuna wakala wowote mwenye aina yoyote ya taarifa na ufahamu, Vitorino alisema. Libya imekuwa njia inayopendelewa zaidi kwa maelfu ya wahamiaji kutoka Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, Mashariki ya Kati na Asia Kusini wanaotaka kufika Ulaya baada ya kuanguka kwa utawala wa Muammar Gaddafi mwaka 2011. Wakati wahamiaji wanaohatarisha maisha yao katika bahari ya Mediterranean wanazuiliwa na mamlaka, wengine wanarudishwa kwenye pwani ya Libya na kuwekwa katika vituo vya kizuizi. Wanashutumiwa mara kwa mara na Umoja wa Mataifa kwa hali zao duni.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC. Marekani Jumatano imewekea vikwazo vipya maafisa wa Iran pamoja na makampuni kutokana na tuhuma za ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na hivyo kuongeza shinikizo kwa Teheran kusitisha msako dhidi ya waandamanaji, wakati Washington ikiadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake. Wizara ya fedha ya Marekani katika taarifa imesema kwamba imeweka vikwazo kwa maafisa wawili wa ngazi ya juu kwenye idara ya magereza ya Iran ambao wanatuhumiwa kutekeleza ukiukaji mkubwa wa haki za wanawake na wasichana nchini humo. Washington pia imeweka vikwazo dhidi ya afisa wa ngazi ya juu kwenye kikosi cha ulinzi cha Iran pamoja na mwingine aliye kwenye mstari wa mbele kwa juhudi za serikali ya Iran za kuzuia huduma za internet. Taarifa hiyo imeongeza kwamba vikwazo vimewekwa kwa makampuni matatu pamoja na viongozi ambao wamesaidia kwenye ukandamizaji wa raia. Hatua hiyo inaashiria duru ya 10 ya vikwazo kutoka Marekani tangu Teheran ilipoanza msako dhidi ya waandamanaji kufuatia kifo cha Mahsa Amini, mwanamke wa Kikurdi aliyekufa akiwa mikononi mwa polisi kufuatia kukamatwa kwa tuhuma za kutovaa hijabu mwezi Septemba. Serikali ya Uholanzi Jumatano imesema kwamba inapanga kuweka masharti mapya kwa upelekaji wa teknolojia za kompyuta nchini China ili kulinda usalama wake wa taifa na hivyo kuonekana inajiunga na Marekani ambayo ilitangaza hatua sawa na hiyo hapo awali. Oktoba mwaka jana, Marekani iliweka kanuni mpya kwenye upelekaji wa vifaa vya kutengeneza chip za kompyuta nchini China, lakini kwa hilo kufaulu inahitaji ushirikiano wa mataifa kama Uholanzi na Japan ambayo pia hutengeneza vifaa hivyo.
Mataifa hayo washirika wamekuwa kwenye mazungumzo kuhusu suala hilo kwa miezi kadhaa. Waziri wa biashara wa Uholanzi Letsie Schreinemacher ametangaza uamuzi huo kupitia barua kwa bunge akisema kwamba hatua hiyo itaanza kutekelezwa kabla ya msimu wa joto kuanza. Barua yake haikutaja China moja kwa moja, ambao ni mshirika mkubwa wa kibiashara wa Uholanzi, wala kampuni ya ASML Holding NV ambayo ni kubwa zaidi ya teknolojia barani Ulaya na mshirika wa karibu wa mataifa yanayotengeneza vifaa vya semiconductor.
Endelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Na habari kwa uzito juu alfajiri hii ni kutoka huko Mombasa, ambapo mwandishi wetu Salma Mohamed anaripoti kwamba sherehe za siku hii ya wanawake zimefanyika kama kawaida, kukiwepo na shinikizo la kuwawezesha wanawake kupata huduma za mtandao kwa urahisi ili kuweza kujiendeleza kiuchumi. Anaripoti kwamba ingawa kuna wanawake wanaofanikiwa kutumia mitandao ya kijamii, kuna biashara na ubunifu wao, lakini wengi wanakabiliwa na changamoto za kila namna. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Utumiaji wa mtandao wa internet umebadilisha jinsi biashara zinavyofanya kazi na imeonekana kuwa nyenzo madhubuti ya kuwawezesha wanawake wajasiriamali katika maeneo ya vijijini na mijini ili kuendesha maendeleo ya kiuchumi. Dida Balo ni mama na mpishi hodari wa vyakula vya Kiswahili mjini Mombasa. Yeye hutumia mitandao ya kijamii kunadi biashara yake ya vitafunio kama vile viazi karai, bajia, sambusa na kadhalika. Awali alitegemea wateja wapita njia pekee, lakini kuja kwa mitandao ya kijamii kulipanua na kuimarisha biashara yake kupitia video zake alizotuma kupitia ukurasa wake wa mitandao akiwa kwenye maandalizi na upishi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo makastama zangu na wote wanijuao wanipendao, muje munipromote dada yenu, ndugu yenu, mama yenu, anti yenu, mpenzi wenu Dida Balo. Tutakuwa hapo leo kuanzia saa asubuhi mpaka usiku tukiwa hai. Muje kwa wingi jamani, muje kwa wingi, kwa wingi, na watarajia nyote muje.
Ingawa mafanikio ya biashara yake wakati mmoja yalikumbwa na changamoto baada ya baadhi ya watumizi wa mtandao kuandika matamshi ya kejeli wakihoji usafi wa mikono yake, huku wakimkosoa kwa kutumia mikono yake mitupu katika kupika na kupakua vitafunio hivyo bila kutumia glavu. Dida hakuvunjika moyo na aliamua kujitetea kisha kupuuza na kuendelea kunadi biashara yake mitandaoni.
Kitu ambacho mimi kimenifanya ni wajibu kuwa siko surgery, gloves zinatumika mahali kwenye vidonda, kwenye kufunga mtu bendeji, kama hospital. Lakini chakula kile uwasema mambo ya hygiene. Hygiene ni usafi, mimi niko nao saa zote, mimi mikono yangu yako ndani ya maji. Nikishika kiazi, nikishakuweka kwenye karai lazima nitumie maji nioshe mkono wangu. Sasa wewe wazungumza mambo ya hygiene. Hygiene iko tayari hapo, ni usafi, mimi kwangu ni usafi.
Wakati mtandao una uwezo wa kukuza ujasiriamali wa wanawake, sio wanawake wote walio na ujasiri wa kukabiliana na changamoto zilizopo au wenye elimu ya kutosha kutumia mitandao. Zaidi ya hayo, wengi hawana uwezo wa kugharamia mawasiliano kuweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Mbali na hayo, wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wanaonya kuhusu aina tofauti za unyanyasaji wa kijinsia mitandaoni, ikiwemo uonevu, matamshi ya chuki na mengi zaidi ya kuvunja moyo. Huu ukiwa wasiwasi unaoongezeka, mashirika hayo kwa ushirikiano na idara ya serikali kuhusu jinsia na michezo inajizatiti kutoa elimu na hamasa kuhusu biashara salama za mtandaoni, wakilenga wanawake mashinani. Betty Sidi ni mwanaharakati kutoka shirika la kutetea haki za binadamu Huria, akitoa ushauri kuhusu kujilinda na uvamizi wa mitandaoni.
Lakini kama hujui digital na hujui mambo ya kompyuta na huna smartphone mfano na hujui utaripotiwa, because hii platform it's a national platform ambayo ukishaingia pale unaingiza jina lako, unaingia makao yako na unakaa wapi na unaeleza umefanyiwa nini, na inaanza kufuatiliwa na DC.
Mojawapo ya malengo katika maendeleo endelevu ni wito wa kuimarishwa kwa matumizi ya teknolojia wezeshi, hususan teknolojia ya habari na mawasiliano teknohama, ili kuwawezesha zaidi wanawake katika nyanja.
Tofauti. Hata hivyo, wanawake wa Afrika Mashariki wakiwemo wajasiriamali wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazodhoofisha matumizi yao ya teknohama. Salma Mohamed, VOA Mombasa.